Tumeenjoy, ngoma zimelia kweli kweli, mambo ni mazuri na Mocco yuko humu ndani.
Yeah.
Mimi nawe kompa.
We.
Mambo vipi? Uko vizuri kabisa.
Poa poa, kama kaa fresh kabisa.
Mambo yako uko poa?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Oya, se una moto, uko fire. Dawa yako ni dawa gani?
Noma.
Tujakaa vizuri Alikiba kwenye featuring. Tujakaa vizuri Nandy Remix. Tujakaa vizuri Marioo.
Yeah.
Dawa yako ni dawa gani? Tuambie basi wewe unakoenda.
Yeah. Dawa itakuwa kali, si ndio?
Ah, what? Chezo.
Yeah, kusema kweli hiyo dawa bwana nilipewa na brother yangu mmoja hivi anaitwa King Kiba.
Chezo. Okay.
Aliniambiaga ukitaka kufanya vizuri fanya mziki mzuri. Nadhani mziki mzuri ndio dawa ambayo alinifundisha niitumie mara nyingi. Alisema hii dawa haito expire hata siku moja.
Oh yeah.
So make sure unafanya production nzuri, unaimba vizuri. Wako watu watapenda unachokifanya na watakusupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na ile yale maneno na ile dawa ndo mpaka sasa hivi inanipa hii energy sasa ya kuwa naendelea. Kwa hiyo nashukuru sana kusema kweli, mimi pia naona inasaidia.
Okay. Sema back to back zimekuwa nyingi sana.
No.
Yeah, sure.
Yaani toka tumeanza napendwa sijui single sijui nini, yani tumekuwa tunatoa ngoma baada ya ngoma. Nadhani hata hautupi hata gap la miezi mitatu.
Yeah, sure.
Umeelewa? Nini sababu ya kuwa unatupa ngoma hata baada ya mwezi umeachia dude, mwezi umeachia pia ngoma nyingine? Hauhisi kama mashabiki, mimi nikiwemo, kama ile ngoma umenishika ile yenyewe original ilipaswa nisikilize kama mwaka mzima hivi?
Yeah, sure.
Nini kinasababisha unatoa ngoma back to back?
Kwa sababu ya kwanza mimi nilitoa ahadi ya kufanya back to back.
Okay.
Mara nyingi watu wamekuwa hawatimizi ahadi ambazo waga wanazitoa. Mimi niliamua niwe mkweli kwenye ahadi zangu.
Okay.
Kwa hiyo ningesema nafanya back to back afu nakaa mwaka mmoja natoa ngoma mbili, yani sijui kama ingekuwa sawa. Hiyo kwanza, lakini pili nadhani mashabiki pia wanahitaji kunisikia mara nyingi kwa sababu mimi sina playlist kubwa.
Okay.
Ila kwa hiyo ili kutengeneza playlist kubwa lazima uwe unafanya nyimbo mara kwa mara. Lakini kingine ambacho nazingatia pia kama nilivyosema, sileti tu nyimbo ili mradi. Najitahidi sana kuleta muziki mzuri ili mradi hata zinavyokuwa nyingi still bado thamani yake na utamu wake uendelee kuwepo.
Okay.
Yeah, sure.
Nakubali sana.
Nataka nifahamu sasa hivi ndio kwenye production, kwa sababu kwenye production hatukusikii sana.
Yeah.
Uko busy sana kutengeneza kazi zako, lakini pia uko busy kutengeneza hiyo playlist ambayo unataka mashabiki zako wawe nao. Ni vipi?
Ukweli ni kwamba uzuri wa production hata kama unarekodi kila siku, zoezi la kutoa wimbo ni zoezi la mwanamuziki mwenye wimbo wake, sio la producer. Kwa hiyo mimi kiwango changu cha kurekodi kimebaki pale pale.
Okay.
Isipokuwa wasanii kuleta nyimbo ambazo mimi nimefanya kwa kipindi hiki ndio wamekuwa hawajaleta. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote kwenye utendaji wangu, ila wao kwenye uwasilishaji wa ngoma zao kwa mashabiki zao ndo zimekuwa sio za kwangu.
Okay.
Okay.
Imeshatokea hata siku moja ya kwamba uko na session yako, kwa sababu sio ngoma zote ambazo una produce mwenyewe. Kuna ngoma zingine ana produce LG, ana produce ma producer wengine.
Yes. Yeah. Yeah, kina Rome na wengine.
Ishatokea kwamba una session na msanii na mlipanga, alafu na wewe una session pia kwenda kurekodi, yani mkanganyiko kama huo ishawahi kutokea, na unawezaje kuhandle hicho kitu?
Hapana, kwa sababu mimi session yangu haiwezi kuingiliana na mtu. Mimi uje msanii akiwa amenunua session, mimi session naweza kufanya muda wowote kwa sababu mimi kama Mike tu, mimi naishi zangu studio.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa niko free muda wowote naweza kufanya kazi zangu. Mimi kazi zangu nafanya muda ambao nakuwa niko free nikiwa sina kazi nyingine yoyote. Yaani sio eti nina session, msanii pia ana session, na huwa session ya msanii naweza kufanya session yangu mimi, yangu mimi hata kama ina kipaumbele, lakini ya msanii nahisi ina kipaumbele zaidi kwa sababu production kwangu ina kipaumbele kikubwa sana kwa sababu ndio imenileta hapa nilipo.
Yes. Okay.
Yeah, sure.
Mara kwanza ulikuwa unazungumza, alikwambia mganga wako nani, ukasema Alikiba alikwambia inabidi utoe ngoma kali sana, hicho ndio kitu pekee ambacho unaweza kusurvive kwenye muziki.
Yeah.
Hajawahi kudokezea story yoyote ya kukaa naye, kufanya naye kazi chini ya record label ambayo yeye anaifanyia kazi kwa maana Kings Music?
Hatujawahi kudiscuss kusema kweli, lakini nadhani sio wazo baya, na mimi pia unajua ule mwamvuli ni mkubwa sana. Mwamvuli ambao ukikufunika katikati hapa, upepo wake, ubaridi wake unakufanya kidogo maisha yawe rahisi kwenye hustling za muziki.
Yeah, sure. No.
Mimi nampenda sana Alikiba sana, miongoni mwa mashabiki zake wakubwa sana. Na Kings Music ni familia yangu, nimefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kuzungumza hilo, lakini sio sehemu mbaya kabisa.
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Hivi ukichitiwa na mpenzi wako unakuwa una feel vipi?
Nalia.
Ah, machozi.
Hey.
Mungu analia machozi. Kweli eh.
Unajua, na ukweli ni hivi, Watu wengi sana wanaamini wanaume waliagi na wanaume wengi sana wapendagi kulia.
Mhm.
Kuto kulia kuna kutengenezea maradhi mengi sana kwenye mwili wako. Ndio maana ukichunguza kwenye maisha ya ndoa mwanamke na mwanaume, mara nyingi waga wanaume wanafariki wanaacha wake zao, kwa sababu wanaume wanapenda sana kujikaza na vitu vyao, kuvifanya viume ndani.
Oh yeah. Mhm.
Okay.
Wenzetu mna bahati ya ukikwazika unaweza kulia, unaweza ukazima tu mic kutoka nje ukayamwaga machozi mengi sana.
Yeah.
Nje mbali.
Mhm.
Hapo hapo si ndio?
Hey.
Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia ukijua mimi mwanaume ni strong, ni jasiri, kulia pia ni ujasiri kwa sababu sio kitu rahisi.
Okay.
Oh yeah.
Mara mwisho umelia nini? Kwa sababu ya mapenzi.
Mara sikumbuka sababu kimelia hajanichapa chapa. Unajua
Ndio.
yeah, kipindi hiki hajanichapa kwa sababu si unajua ukiwa single ndio unalia mapenzi unamlilia nani?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hivi siku za karibuni sikumbuki kusema kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Nicole ana play party vizuri eh?
Hapa sasa naingia kwenye mapenzi au nini?
Sasa tunaongelea mapenzi hapa jamani.
No, yeah.
Nicole
Yeah, ana play part vizuri kama mshikaji, sio mpenzi wangu kwa sababu. Kwa hiyo hamna part nyingine.
mara hii. Mocco mara hii jamani.
Kwani mimi nilisema?
Mocco tunakuwekea maneno mdomoni sisi. Planet Bongo ulikuja hapa.
Nikasema
We kaka.
Kasema yeye ndo barafu wa moyo wake.
Jamani tukamuuliza kuhusiana na Nicole anaendelea vipi, tukaambiwa wako kwenye mapenzi shata shata.
astaghfirullah. Basi labda tu nirudie tena kuongea vizuri kama nakumbuka nilisema mimi na Nicole ni marafiki wazuri sana, ni familia, sio wapenzi, familia.
Okay.
Unajua familia na mapenzi vitu viwili tofauti.
Yaani nyinyi ni washikaji kabla ya zile video ambazo sisi tulikuwa tunaziona.
Yeah, big time, muda mrefu sana.
Okay.
Ni rafiki yangu wa miaka mingi, lakini sio mapenzi sasa.
Okay.
Sasa hapo naambia mimi
Kwa nini tumeanza kumuona sasa hivi kwenye hizi ngoma kama nyinyi ni washikaji kitambo sana?
kwa mfano kama sasa hivi una muda gani hujamuona?
Nani?
Kwenye kwako wewe, kwenye wakati unamposti ni muda kidogo.
Siku mbili.
Najiuliza kwani ushikaji umeisha?
Si ndio eh? No, no.
Au tayari ameshapata bebe akamwambia wewe, alafu mambo yako na kupiga piga picha na Mocco wewe, nitakupiga vichwa.
Si umeona? Sasa hivyo ndo uzuri au ubaya wa sisi tulivyozoea. Tunajua mtu akimposti mpenzi wake, asipomposti wameachana.
Yeah.
Mhm.
Which hiyo sio ukweli. Mtu anaweza akamposti na asiwe mpenzi wake, anaweza akawa apostiani na maisha yakawa yako vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mimi nadhani sio kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu sisi ni wapenzi, kwa sababu ni marafiki,
Yes. Okay.
Yeah.
tunapendana.
Yeah.
Mhm.
Siku kama kuna picha nimeipenda, nachukua na chapa zangu tu.
Wacha wewe.
Yeah, hiyo.
Umekuwa na kazi, baadhi ya kazi ukizifanyia retake ama kama unafanya unazirudia, yani sio remix lakini mtu tu anairudia kazi ambayo ulifanya.
Yeah.
Ulifanya hivyo kwenye kazi Napendwa ukamweka Alikiba wakati alikuwa ashatoa ngoma yako.
Yeah.
Umekuja kufanya pia kwenye kazi ya Umenishika ambayo umekuja kufanya na Nandy.
Yeah.
Ni kwamba unavotoa ngoma inaenda unakuwa hauiamini kwamba ngoja nimweke mtu mwingine. Hukuwaza kabla hujatoa kwamba nimuweke ili tutoe tu ngoma moja iende. Kwa nini tunazirudia ngoma ambazo tayari umeshazifanya na umeziaminia kwamba hizi zinaenda?
Sababu kusema kweli zipo nyingi sana, lakini nikitaka kusema sababu moja tu au mbili za msingi sana. Kwanza, kwenye ngoma zangu zote ambazo zimekuja kufanyika remix na wasanii, nina bahati ya kufanya kazi na wasanii ambao wakubwa sana na wanafanya vizuri kwenye huo wakati.
Yes.
Kama sasa hivi kwa mfano, mtu kama Nandy tunajua, mtu kama King Kiba tunajua,
Mhm.
Yeah.
mnyama kama Badi pia tunaelewa, wote tunajua shughuli zao.
Kabisa.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu rahisi pia kuwapata.
Mm.
Sio kwa sababu eti ilishindikana kumpata awali au vipi, hapana. Kwa sababu mwanzo mimi nakuwa nimerekodi ngoma yangu, lakini kwenye strategy ambayo imeandaliwa, baada ya muda fulani ya hiyo ngoma kitoki kitu fulani. Kwa hivi vinavyotokea haviji kwa bahati mbaya, ndio kitu ambacho kinakuwa kimekusudiwa pia.
Okay.
Kwa hiyo timu imekusudia kabisa tutatoa ngoma baada ya muda fulani, tutatoka ngoma ambayo verse ya kwanza ameimba mtu mwingine au verse ya pili.
Oh yeah.
Hivi kwa muda fulani. Sisi tunachokifanya kwa sababu tayari kimeshakuwa kimetengenezwa.
Okay.
Yeah.
Unafikaga nyumbani kwa Alikiba?
Yeah, yeah.
Oh, yeah.
Yeah, mara kadhaa.
Alikuja juzi Abdu hapa na akasema kwamba bado anakaa nyumbani.
Yeah.
Watu wakawa sasa wanaanza kudiscuss huko mitandaoni kwamba imekuwaje mtoto kiume bado wako nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Sasa jamani, Mocco ni mshikaji wao, akija hapa atatusaidia.
Yeah.
Kwa nini ni vibaya wao kukaa nyumbani ama mtoto wa kiume kuondoka nyumbani inatakiwa afike muda gani aondoke nyumbani?
Umri.
Kwanza kuondoka nyumbani inategemea unatoka unaenda wapi kusema ukweli. Unaweza kuwa unakaa nyumbani na bado unajitegemea kwa sababu watu wana ile dhana kwamba wanataka ujitegemee. Unaweza kuwa unakaa kwenu unasema unajitegemea, au sio kwa sababu labda haujimudu. Wengine wazazi wanapenda kuishi na watoto wao pamoja pia, unajua. Na miongoni mwa vitu ambavyo wazazi wetu wanaumia muda mwingine ni kuona sisi tunatoka kuishi majumbani kwao. Wa kiume wanafurahia, wa kike sio furaha yao.
Okay.
Wanatamani kuona kila siku, yani akuoni kama unakuwa, anatamani akulee, akuagize, akufanyaje. Kwa hiyo Tegemea tu kama hauondoki kwa sababu unaona kabisa mimi nimekuwa naweza kufanya kila kitu changu. Mtu kama Single pia anaona ana own maisha yake, msanii mkubwa ana push mipira na nini, maana anachokifanya yeye anakikusudia, sio kwa sababu ameshindwa eti kutoka nyumbani kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo kama ni maamuzi sio mbaya.
Oh yeah.
Yeah.
Umekuja na nini leo sasa?
Leo sasa nimekuja tena na kitu kingine kinaitwa Minawe, lakini hii nadhani sio remix.
Yeah.
Hii ni Minawe tu kama ile ile ya mwanzo, sema hii
Okay. Kama ilivyo ya Alikiba. Ile ya kwanza pia kwako uliifukia ukasema hii sio remix,
Yes.
hii sio remix, yeah.
hii ni hiyo tu Kwa hiyo hii ni
Hii ni Minawe featuring Marioo. Yeah, kwa hiyo hii ndo ngoma yangu mpya.
Okay.
Kusema ukweli mimi nina furaha sana ya kuitambulisha hii ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo
Lakini Alikiba alionekana kuipenda sana hii, tukajua basi na yeye atakuwepo kwenye hiyo
Kale katoto.
yeah, sure.
Lakini imekuwa tofauti, umetushangaza.
Unajua mwanzo nimesema hapa, mimi kusema kweli katika watu ambao nawafurahia sana na naamini wanafurahia sana muziki wangu ni Ali.
Okay.
Neno shukurani peke yake halitoshi, japokuwa sina lingine. Kwa sababu natumia neno shukurani, namshukuru sana kwa sababu amekuwa akinisupport sana. Kwa ukubwa wake nadhani kama sikustahili kupata upendo wa hali hii, lakini kwa sababu amenipatia huu upendo, basi mimi naubeba kama faraja kwangu, kwa sababu hata ngoma yangu isipofanya vizuri, lakini naamini King Kiba ameipitisha. Unajua hiyo? Kwa hiyo
Manake huwa una tabia ya kumtumia kazi zako kabla hujazitoa.
mara nyingi sana huwaga namtumia kazi zangu kabla sijatoa. Nani?
Sasa kwambia ndo mganga wake. No bwana wewe vipi bwana? Tuendelee bwana.
Yeah, mara nyingi huwaga namtumia ngoma zangu kabla sijatoa.
Okay.
Na ikitokea sijatuma nyimbo kabla sijatoa, hiyo nyimbo nikitoa inaniuma kusema kweli. Yaani naona kabisa kama yani ilikuwa kuwaje, kwa sababu muda mwingine unaweza kutuma nyimbo tatu akazisikiliza, afu siku ya kusubmit ukasubmit tofauti na zile ambazo umetuma, ambazo ushawahi kumtumia.
Yeah. Yeah.
Afu akasema hii mbona hii sijui, unajua zile sasa, kumbe hii sijakutumia kwa kuna hizo. Lakini mara nyingi huwa napenda kumtumia kwa sababu ni mshauri mzuri. Kwenye melody yuko vizuri pia, anaweza akasema hii melody achana nayo, au hii ngoma kali sana umeua na vitu vya design.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa, hii hapa leo uko na Badi eh?
Yeah, leo niko na badi.
Oh yeah, leo uko na Badi. Jamani, haya tusikilize.